Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Kwa hiyo ulipoondoka pale ukaenda mgodini,
Flora. Nikaenda mgodini, na mgodini penyewe nilienda pasipo hata kujua. Nilikuwa sipajui, ila nilikuwa nasikia tu kuna mgodi unaitwa Kamanga, unaenda mpaka sijui wapi na sijui shilingi ngapi.
unapandia gari sehemu fulani, unaenda kushukia sehemu fulani.
Kwa hiyo nilipofika pale Kamanga niliulizia gari za Kakora iya Sheratoni nikapanda. Kiukweli nilifika jioni, sijui pa kulala, sijui pa kula, sijui pa kuanzia.
Na hela ulikuwa nayo?
Nilikuwa na shilingi 10,000 ambayo ndio ilinitoa nauli mpaka hapo. Kwa hiyo kule nikasema kwa kuwa mimi ni mtoto wa kike tajiongeza. Je, najiongezaje?
Unarudi kule kule.
Kule kule.
Ehe, ulipofika dada?
Basi nilipofika pale nikajitoa ufahamu kama mtoto wa kike, yaani kwamba sikujiita tena mgeni, nikaa mwenyeji. Kiuzuri namshukuru Mungu kwamba nilifika kuna guest fulani, chumba shilingi 2,000. Nilipofika pale nikakuta wasichana wamejaa. Nikajitambulisha vizuri na nguo zangu na nini. Karibu sijui ni tukaanza tena yale yale mambo. Basi imeenda imeenda, tukawa tunafanya kweli yale mambo, lakini sio kwa kupenda. Nilikuwa nafanya kazi kwa uchungu sana. Maana unakutana hata na mwanaume umjui. Saa nyingine unaenda naye chumbani anakufanya tofauti. Saa nyingine anakupa hela anakudhulumu. Saa nyingine unashinda hadi njiani mpaka yani unachoka unasema, "Ee Mungu, nimekukosea nini mimi? Bora hata nijiue. Mbona naposhika hapaelekei? Mbona napofanya hivi mimi siko hivi?" Kiukweli nauma. Nauma.
Kipindi hicho hujui baba alipo, hujui ndugu yako yote alipo.
Ndio. Basi naendelea hivyo nikawa nimepata kazi. Sehemu moja inaitwa Dreams Hotel. Nikawa nafanya kazi lakini hivyo hivyo. Naenda na mwanaume na tumbo langu, ili nipate chochote. Unaona? Basi ikafika stage mimba ikawa imekua. Utaenda na nani sasa? Hamna kila kitu, hela utaishika. Utaenda labda hospital, utanunua labda minguo, labda utakula, ndio inaishia hivyo. Utaenda na mwanaume atakupa shilingi 5,000, 10,000, 2,000, 3,000, itakuiki mahitaji gani? Jibu hamna. Kwa hiyo akili yangu ikazidi kuchanganyikiwa zidi ya pale ilipokuwa. Nikasema basi, nikarudi Sengerema hapo mimba ina miezi 7.
Sengerema ulirudi kwa nani?
Sengerema nilivyoenda nilipokewa na mama tu mmoja ambao simfahamu.
Ulitokaje kule? Ni nani aliyekuelekeza kwenda Sengerema?
Nilitoka kule moja kwa moja.
Kwa sababu kuna binti ambayo nilikuwa naishi naye. Akaniambia mimi naishi Sengerema mitaa ya Misheni. Unaona? Lakini na mimi kule ndio hivyo, ndio hivyo. Sasa mimi kutokana na ile hali akawa amenipa picha ya yule mama.
Ni alikuwa ni mama yake, ni jirani yake?
Alikuwa ni mama tu ambaye anaishi na mabinti.
Danguro tena.
Ndio.
Na sasa unatoka kule unaenda kwenye hiyo huko Sengerema na bado ni mjamzito.
Ndio.
Ulivyofika
Basi nilipofika pale kweli nikakutana na yule mama. Nilipofika na yule mama, kweli yule mama mimi alinipokea. Alivyonipokea, nilimkuta tu na yeye ana maisha ambayo sio sahihi.
na akiwa na mabinti.
Na akiwa na mabinti pale. Kiukweli wale mabinti tumekaa nao pale wakawa wanaenda hivyo hivyo na wenyewe. Lakini yani walikuwa wananinyanyapaa kwa sababu kutokana na ile hali ya ujauzito nilikuwa siwezi kufanya kazi tena ambayo yani inayostahili kwamba leo naweza nikaenda na mwanaume huyu, kesho na mwanaume huyu. Hamna. Kwa hiyo hata walikuwa wakileta hata kama ni hela hivyo wanapika chakula, mimi sili. Naanza kutukanwa. Utajua aliyokuambia kubeba mimba sijui ni, unaona? Kwa hiyo nikawa naishi mazingira sio tofauti kabisa na Flora. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu kiukweli nimepitia maisha ambayo sio sahihi. Na sijui ni nini tu, ni Mungu tu mwenyewe ndo anajua. Kiukweli mimi sifahamu. Hata labda nishaharibiwa, sijui kinachoendelea ndani ya akili yangu. Hata hichi nilichokitenda sifahamu ni nini nilichokitenda. Najuta.
Ulijifungulia wapi?
Huyu mtoto
Hawa wale mapacha sasa wakati una mimba.
Mishe.
Sengerema.
Ndio.
Ukiwa kwa yule mama.
Kwa yule mama.
Halafu
Kweli maisha yalikuwa ni magumu sana. Kufikia stage hadi mtoto nguo akawa hana. Nakumbuka alikuwa na nguo mbili tu na hizo nilisaidiwa na jirani. Na mimi
ni watoto wa kike na wa kiume, wa kike wote, wa kiume wote.
Wa kike mmoja ambao ni Kuro, wa doi ni mmoja ambao ni wa kiume. Nililetewa nguo hizi, nguo mbili tu. Nilikuwa nikitandika chini hapo na wanangu nalala, lakini nikamwambia Mungu wewe ndio wajua. Siwezi nikajua nani alioniharibu akili yangu mpaka hivi. Sijui, wewe ndio unafahamu, lakini mimi sielewi. Na sijui hata ninachokitendaga mimi ni nini, sifahamu. Hata sasa hivi ukiniuliza sijui ni nini. Mpaka hivi nilivyofikia mpaka sasa hivi. Hata hili tukio nililotenda sijui hata nilitenda nini.
Wale watoto ulikaa nao pale kwa muda gani na wakaenda wapi baadaye? Ukatokaje pale ukarudi Mwanza?
Baada ya pale hali ilivyoendelea kuwa hivyo, nilitoka na wale watoto. Nikaja nao. Ta msaada nilipewa tu na baba mmoja, nauli. Nikaja nao mpaka huku. Nikaanza kusota nao sasa mtaani. Tapokuta hapo pako vizuri, natandika na lala.
Kwa nini haukurudi kule kwa yule babake? Kwa yule baba aliokupa mimba?
Kwa yule baba alionipa mimba.
Ambao ndugu zake walikuwa wanakunyanyasa.
Sasa nilisikia amekuwa chizi mara mbili.
Amekuwa kichaa?
Ndio.
Wa mtaani.
Wa mtaani. Yaani pombe ilizidi mpaka akawa Kichaa.
kichaa.
Sasa nikaona taporudi na hawa watoto, si ndio naenda kuteseka. Kiukweli nilikuwa nazunguka na wanangu, hata waliokuwa wakiniona nilikuwa nabebelea.
Baadaye ilikuwaje hao wakaja kukunyang'anya watoto?
Baadaye sasa baada imeenda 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 imeenda, basi nikaa nakaa tu kwa ndugu yangu mmoja. Baada huyo kaka akapata mwanamke mfagia barabara, huyu baba yao na watoto. Wamekaa ukaisha.
Ukichaa uliisha tena?
Sasa baada ya hapo watoto wakawa wameshafikisha miaka 3, sasa hivi ndio 4.
3.
Unaona? Basi nikaona ni sasa hapo sasa kipindi mimi watoto nikawa tunaishi nao leo nikiwa kwa marafiki. Maisha yanasonga hivyo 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 hivyo. Basi awamu ya mwisho ndo wakaja wakaninyang'anya, wakachukua.
Aliyekuja kunyang'anya ni yeye au ni ndugu zake?
Ni yeye mwenyewe. Niambia nipe hao watoto nikawalee. Nilimwambia kitu kimoja, nikamwambia japo nimehangaika nao na ninajua nitazidi kuwatesa, beba peleka. Kanisaidia kufanya nini? Na mimi kulea, ndo mpaka sasa hivi anao mpaka sasa hivi.
Na haujawaona.
Sijawaona.
Sasa ai Debora, baadaye ukarudi tena kwenye madanguro au ilikuwaje mpaka ukaja kupata mimba ya huyu mtoto uliyemtupa?
Huyu mtoto niliyomtupa baada ya kurudi. Kiukweli kuna siku moja nilikuwa niko club.
Klabu ya go, pombe kali, pombe za kienyeji. Hiyo klabu ni ya klabu ya hizi pombe zipi?
Yaani kuna sehemu moja tunaita club, lakini wanauzaga pombe za kienyeji.
Za kienyeji. Zinaitwa nini?
Aya magongo. Basi tumekunywa. Sasa siku hiyo nikawa natoka kule karibia saa ngapi, saa 8 usiku.
Usiku.
Kiukweli nilikutana na kundi tena kama ile historia iliyojirudiaga mara ya kwanza. Wakanifanyia kama walivyonifanyia mara ya kwanza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sikujua kwamba huyo mtoto babake ni nani na mtoto ni wa nani, kwa sababu nilijitukia tayari na ujauzito tena. Ndio story iliyopo ya huyo mtoto. Kwa hiyo Flora, mimi sijielewi. Sijui ninakoenda, sijui ninakoelekea. Kwa hiyo maisha ndio yakawa hivyo.
Baada ya kubeba hii mimba, uliwahi kufikiria kuitoa?
Hapana.
Na wakati umebeba hii mimba, uliendelea kuishi kila sehemu unapolala? Kwa sababu nimepita leo, tulikuwa tuko kwenye gari wakati tunaenda hospitali, ukaniambia uliwahi kulala kwenye mtaro mmoja, ukanionyesha. Ule mtaro ulilala pale, ulikuwa na ujauzito, ulikuwa huna ujauzito?
Ule mtaro nilipokuwa nalala, nilikuwa nalala mtoto.
Ulikuwa umeshajifungua?
Ndio.
Wakati umepata ujauzito ulijifungulia wapi? Natamani na wengine wajue sehemu ambayo ulijifungulia na baada ya kujifungua ilikuwaje? Maanake umenihadithia mimi nimepata shock kidogo.
Baada ya kuwa na ujauzito kiukweli nilijifungulia Meko ambayo ni barabarani. Baada ya kujifungulia barabarani nilisaidiwa na watu baki tu ambao siwaelewi.
Unasema ulijifungulia barabarani.
Ndio.
Baada ya kujifungua uliweza kukata kitovu, uliweza kufanya nini? Ulikuwa na utaalamu gani wa kujifungua? Na ilikuwaje mpaka ukajifungulia barabarani? Kwa nini ukwenda hospitali? Au kwa nini ukutafuta mtu akakusaidia?
Mimi baada ya kushika ujauzito, kwanza sikujua kwamba ni kwa sababu nilijifungua mtoto kumbe alikuwa na miezi 8. Kwa hiyo nilikuwa najua bado tarehe hazijafanya nini, hazijafika.
Ulikuwa unaenda kliniki?
Hapana.
Ulikuwa unahesabu miezi kuanzia umepata ujauzito?
Nilikuwa nahesabu miezi tu.
Na wakati umeingiliwa na wanaume mara ya pili na wanaume wengi, ulijuaje kama ulipata ujauzito pale pale
Kwa sababu nilivyokaa mwezi mmoja, kwa sababu nilijua kwamba tarehe zangu.
za kuingia hedhi?
Katika zile tarehe sikuweza kuingia.
Kwa hiyo ukaanza kulea mimba na ukawa huendi kliniki.
Nikawa siendi kliniki. Baada ya kujifungua sasa hapo nikawa nimetoka zangu huko, ni baada ya kujifungua hapo ilikuwa ni saa 4 asubuhi tarehe 9, ilikuwa ni juma ngapi, Jumatatu kitu kama hicho. Baada ya kujifungua pale, nilijifungua tu vizuri pale pale barabarani. Baada ya hapo nikataka kukimbia kumwacha yule mtoto, ndio wale wakina mama wakaja kunizingira pale. Ndio kumchukua mtoto kumpeleka na Buzuruga.
Ndio walikuchukua na wewe. Na wakati unajifungua ulikuwa umelewa.
Ndio.
Kistajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na utakapoyaona yanakuwa yanatisha kama ambavyo haya yanatisha. Debora anakuambia alipata ujauzito tena baada ya kutokana na pombe, sababu alimuingilia usiku wa manane akiwa amelewa hajitambui, na alipata tena ujauzito wa mtoto wa 4 ambaye anasema wakati amejifungua alitaka kukimbia amwache pale. Debora, kwa nini ulikuwa unataka kumkimbia mtoto?
Kwa sababu niliona kwamba nitateseka kama nilivyoteseka mwanzo na wale watoto, kwa hiyo nikaamua nimwache tu pale.
Baada ya kutoka kwenda hospitali ilikuwaje?
Baada ya kwenda hospitali
Wewe walivyokuchukua wale wakina mama wakakupeleka hospitali ya Buzuruga.
waliniacha pale.
Hospitali.
Ndio nikafanyiwa matibabu. Kwa sababu nilikuwa sijitambui. Ilifikia stage mpaka nikapelekwa Feta, nikaenda kufanyia operation ndogo huko chini Maambio, kwa sababu nilibidi sana, nikawa nimeishiwa damu kila kitu, wakawa wameniongezea chupa ya damu, lakini sikujua hizo huduma zinatoka wapi. Niliongezewa damu, nikaongezewa maji. Hapo mtoto nilikuwa simuoni. Kwa hiyo mimi nilikuwa peke yangu na mtoto.
Ukidhani kwamba umeshafanikiwa kumkimbia.
Ndio, ile baada ya kushtuka sijijui. Nikaangalia mtoto nikajiona hapa niko wapi, kwa sababu hata nilivyobumbuluka tu wakawa wamenifunga huku na huku. Kwa sababu yani jinsi walivyokuwa na hadisia. Yani akili
Ulikuwa kama umewehuka.
ndio.
Na bado ulikuwa umelewa. Ulikuwa bado unanuka pombe.
Ndio.
Basi nimekaa kama wiki 2. Mtoto alikuwa anawekewa drip kwa sababu kuhema ilikuwa inashindikana. Ila sasa nikawa namuuliza daktari mtoto yuko wapi. Baada sasa kwanza kupata ule ufahamu, nikawa namuuliza daktari mtoto yuko wapi, akaniambia mtoto yuko tu kwenye chumba chake wewe. Lakini mimi nilikuwa najua direct tayari yule mtoto alifariki.
Alifariki labda.
Kwa sababu mimi nilikuwa niko mahututi na mtoto alikuwa mahututi.
Ehe, baadaye ikawaje?
Basi baadaye baada ya kutoka pale, baada ya kukaa baada ya wiki 2, tuseme wiki 2 wiki 3, wakawa wameniruhusu nikawa nimeondoka.
Walikuletea mtoto?
Mtoto nikakaa naye sasa pale,
Pale ulikokuwa umelazwa ukaletewa mtoto?
nikakaa naye sana pale. Nikawa nasaidiwa tu.
Uliporuhusiwa kutoka pale hospitali, break ya kwanza ilikuwa wapi?
Break ya kwanza nilianza kuzunguka tena na mtoto wangu kwa sababu nilikuwa sina makao. Mpaka watu wakawa wananiambia mbona unazunguka na mtoto mchanga, lakini hawajui. Walijua kwamba nazunguka naye labda kwa kupenda. Hapana. Ni ile hali kwamba nitafanyaje. Nikajitambua, kumbe ni mtoto wangu.
Nilipokuja pale polisi, nilipoambiwa umekamatwa, nilipofika pale cha kwanza wale wadada wa dawati waliniambia ulipelekwa tena, ulikuwa unataka tena kumtupa mtoto. Kwa hiyo ukawa umechukuliwa ukapelekwa pale kwa msaada. Ulipofika pale ukawaambia, ukajaribu kueleza matatizo mengine uliyokuwa nayo. Wakakusaidia chakula, wakakusaidia vitu vingine, ukawa umeondoka. Lakini ulipoondoka wakaja kupata fununu kwamba vile vitu ulienda kuviuza, ukarudi kwenye mataputapu tena, mapombe ya kienyeji, ambako ndio huko sasa tulipata habari kwamba ulikuwa unaenda unamlaza mtoto kwenye mapombe ya kienyeji, wakati mwingine unamwacha. Ni nini kilichokuwa kinakufanya unafanya yote haya?
Yaani Daflora, mimi hata unavyoniambia, hata vitu unavyonieleza, kiukweli hata sijui hata nilichokuwa nakifanya. Yaani sio kiakili yangu. Nadhani awali umetambua ni nini kinachonisumbua ndani ya akili yangu. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe siko sawa kiakili kabisa. Na wala hivyo vitu nilikuwa sifanyi makusudi. Kama mtu mwenye akili timamu hawezi akafanya kitu kama hicho. Sijielewi.
Nilisikia, nilienda kwenye club moja, wakaniambia walikufukuza kwa sababu ulikuwa unaweza ukamwacha mtoto hapo kwenye baridi, ukalewa, ukaondoka na wanaume, wakakutafuta, wakakupa tena mtoto. Na ilitokea nini mpaka yani wewe ukaamua kumtelekeza mtoto ukawa umeondoka moja kwa moja?
Yaani kumwacha vile mtoto kiukweli nilikuwa naenda kutafuta. Nilikuwa naenda kutafuta, yaani uongo dhambi, nilikuwa naenda kumtafutia. Kwa sababu ninasema kwamba je, unajua unaweza ukawa unaomba msaada kwa mtu mpaka mtu akakuchoka. Kwa hiyo unaamua tu bwana, hem nishikie hapo. Angalau niingie sehemu niangalie hata chochote.
Na huyo naye unamwambia akushikie ni mlevi chakari ambaye hawezi hata kumbeba mtoto. Kwa hiyo mtoto alikuwa analia pale, amepatia nimonia huko, amepatia magonjwa huko kwa sababu ya kumwacha sehemu ambayo alikuwa analala, hajavaa nguo vizuri, hana huduma yoyote, unamwacha katikati ya walevi ambao akilia wao wanaona ni kelele tu. Yule aliyemchukua akamlaza kule alikoenda kumlaza, alisema kwamba kile chumba kilikuwa ni cha nje na walikusaidia kulala pale na mtoto kwa sababu alikuwa anaona unamwacha mtoto ba. Ilikuwaje ukamwacha yule mtoto kule ndani kwenye yale matakataka mengi vile?
Kila chumba kweli yule kaka alinisaidia. Na alivyonisaidia yule kaka nikaondoka. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa sina chochote. Nilivyoondoka kwa sababu nilijua kwamba yeye yuko karibu pale. Nikamwambia basi utakuwa unaniangalizia, acha mimi niende nikazunguke, angalau nikipata chochote nije nifanye nini, nimsaidie mtoto wangu. Akaniambia basi wewe nenda. Ndio nikawa nimeondoka.
Ukakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Malaika yuko tu pale anapewa uji wa miogo. Huko ulikokuwa ulikuwa unalala wapi?
Mtaani.
Na ulikuwa unaendelea kunywa pombe za kienyeji?
Ndio.
Ulikuwa ushaacha kumnyonyesha mtoto? Ulikuwa unajisikiaje huko ulikokuwa?
Nilikuwa sijisikii vizuri, ila ilinigharimu tu kwa sababu ya maisha.
Nikamchukua mtoto baada ya siku 3. Baada ya siku 3 nimekaa na mtoto wiki nzima, siku 8. Umekuja kukamatwa siku ya 9. Kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka zimepita siku 12. Hujui mtoto wako yuko wapi.
Akili yako ilikuwa iko sawa? Debora, akili yako ilikuwa sawa?
Be, akili yangu haiko sawa kisaikolojia.
Unahisi nini kifanyike urudi normal?
Niko naomba tu Da Flora unisaidie, kwa sababu wewe nimekupata, unaweza ukanisaidia katika maisha.
Umeshasaidiwa makanisani, ukakaa kanisani, lakini ukashindwa. Ukasaidiwa ukakaa na yule mama, ukashindwa. Hata sasa hivi nikisema nakupa yule mtoto, nachukua yule mtoto sasa hivi ninakuwa kabidhi wewe kama mama yake, nini kitatokea?
Na wala hata usinikabidhi mtoto, naomba uendelee tu kumlinda, mimi unipeleke nikatibiwe.
Uko tayari kwenda kutibiwa?
Niko tayari kwenda kutibiwa, niko tayari kubadilika.
Uko tayari kubadilika? Nataka uongee na Watanzania wanaotutizama. Kuna ambao wameona ulifanya makosa makubwa sana, kama ambavyo mimi nimeona. Nikikuangalia ni msichana mrembo sana, msichana unayevutia hata mwanaume yeyote, msichana unayeweza kuchumbiwa hata kesho. Lakini nikiangalia iliyomo ndani mwako, naona kuna manyoka nyoka tu, sielewi. Umeshaombewa, umeshakuwa na wapendwa, umeshaenda huku, umeshaunda huku, umeshazaa, una watoto sasa hivi 4. Lakini hapa kwenye hiki kitu ulichokaa hujui hata mtoto wako mmoja yuko wapi. Unawaambia nini wanaokutizama?
Mi kiukweli nawaambia wanawake wenzangu, kiukweli niliwakwaza, na pia umetukana sana kwa ajili yangu mimi. Mimi ninachoambia, na mimi pia ni binadamu pia, nina mapungufu yangu binafsi, hakuna aliyo mkamilifu hata mmoja. Hata mimi haya niliyokuwa nikiyatenda sio sahihi kiubinadamu, kiukweli. Mimi ninachoambia wanawake wenzangu, wasichana wenzangu, cha kwanza mimi nawasihi wasichana, makundi sio dili, tunapotea na kudanganywa sio vizuri, tunapotea. Bado narudi kwenu wanawake wenzangu, kiukweli niliwaibisha, na nyie ni wazazi na mimi pia ni mzazi. Mimi wanisamee tu, niende ninakoenda, niko chini ya miguu yao. Sana najua umebeba msalaba wangu, na wewe pia niko chini ya miguu yako Da Flora, nisamee. Nadhani nitapotoka kule Mungu atanisaidia, nitakuwa kwenye hali yangu ya usalama tu. Sikusudia kufanya kitendo kama hicho, sijui ni nini kinachoniponza kwa.
Wakati mwingine unaweza ukajizuia machozi yakawa tu yanatoka yenyewe. Mimi ni mzazi, nimezaa, ninaujua uchungu wa mtoto. Najua jinsi ambavyo mtoto anauma. Na ninapoona mtoto anatendewa ndivyo sivyo, kinaniuma, ninaumwa kama kidonda kabisa. Na ukiangalia kuna wazazi wengine, mama anampenda mtoto, baba anamnyang'anya mtoto. Wanawake wengine wanapitia magumu, wanawake tunapita, tuna madonda ndani ya mioyo yetu. Huyu ana madonda kutokana na hiyo kufanyiwa ukatili kuanzia akiwa mdogo, ambayo imempeleka mpaka hapa alipofika, kiasi cha kwamba ametaka kumuua mtoto wake zaidi ya mara 3. Lakini yule mtoto ni malaika, yawezekana Mungu alikuwa anaendelea kumlinda, kwa sababu mtoto wa miezi 2 kukaa mbali na mama yake kwa zaidi ya siku 10 na akaweza kuendelea kusurvive ni kitu cha kumshukuru sana Mungu. Nimeongea na huyu dada, kuna mambo mengi makubwa ambayo nimemkataza kuyaongelea mbele yenu msiyasikie. Kuna vitu vingine havifai kabisa kuviongelea hapa. Kwa hiyo mimi binafsi naomba tumsamehe. Ameingia kwenye mihadarati, ameingia kwenye bangi, ameingia kwenye pombe zote unazozijua na usizozijua. Amefanyiwa ukatili mkubwa tofauti tofauti. Wengine mnaweza mkamwangalia mkasema hapana, bado angeweza kafanya njia hii. Lakini sio kila kichwa kinaweza kikafikiria nipite njia hii ni sahihi, niliyopita sio sahihi. Amezunguka sehemu zote ambazo ameziongelea hapa. Tunaambiwa kina mama sisi tunawakumbatia watoto wetu kama kuku anavyokumbatia vifaranga vyake. Lakini kwake yeye ameshindwa.
Amefikia mahali anataka kujiua yeye kama yeye. Amezaa malaika, anataka kumkimbia mwache pale alipomzalia. Lakini wanawake wengine walimsaidia na akaweza kupelekwa hospitali. Mbele yenu ninaomba tu nimwombe msamaha, na amekubali, ameridhia kwamba yuko tayari kwenda kutibiwa, na asipokwenda kutibiwa hata tukimpeleka Butimba akafungwa miaka 10, akitoka atarudi kule kule, kwa sababu kule atakakokwenda kufungwa hakuna mtu atakayeenda kumfanyia counseling. Hatoweza kuondoka kwenye kidonda, kwenye haya maumivu alionayo. Mimi ninasema tunajaribu na Mungu naye amsaidie. Ni binti mzuri, namshukuru sana Pili Misana ambaye yeye anasaidia watu waliopotea kisaikolojia kama huyu dada. Alipoona nimeposti tu picha ya huyu dada akiwa polisi, alinipigia simu. Niliongea naye sana na amekuwa akinisaidia kwa watu wengi, sio huyu peke yake, na hata wanaume, kwa wale mnaomkumbuka Swaiba, alinisaidia Pili. Kwa hiyo ninaamini ataondoka kesho kwenda Dar es Salaam, na ninaamini atakwenda salama na atafika kwa Pili, na Pili atamsaidia. Baada ya muda ambao Pili atakaa naye, mimi nitalala njaa na yule mtoto. Nitaendelea kumhudumia yule mtoto mimi pamoja na wewe unayenitizama. Yule mtoto ni mgonjwa. Yule mtoto anaishi kwenye mateso makubwa sana, kwa sababu mama yake alikuwa akimwacha, walevi wengine wanampa pombe. Nani alikuwa akimpa pombe yule mtoto? Debora. Kwa nini mlikuwa mnampa yule mtoto pombe? Kwa nini mmemharibia maisha yake? Nani alikuwa akichukua pombe kumpa mtoto Debora?
Kwani yule kaka ambaye nilimwacha siku zile
Mbona alisema wewe ndio ulikuwa ukimpa pombe?
Hapana.
Eh?
Nilimkuta mimi yule kaka amempa pombe na nililia sana siku hiyo. Nikaona kwa sababu ya ile kunisaidia kukaa kwake ndio ananifanyia unyama kama huu.
Alikuwa akimpa pombe kwa sababu ya nini?
Kwa sababu nilipokuwa nikiishi pale kwake.
Anampa pombe kwa nini? Kwa nini?
Mpaka kuna siku moja nilimuuliza kwa nini nimemkuta, kwa sababu nilimchukua mtoto nikamkuta tofauti na yule mazingira. Nikamwambia kwa nini mtoto ananuka pombe? Akaniambia mtoto alikuwa analia sana.
Kwa hiyo akampa pombe ili alale.
Ndio.
Hukumpa wewe mtoto pombe Debora?
Hapana, naongea mbele ya Mwenyezi Mungu, sikumpa mimi pombe. Labda aliamua tu kusema. Ningekuwa wazi kwa sababu nimeamua kuwa wazi kwa yeyote.
Una uhakika?
Na uhakika.
Debora, yule mtoto wako hujui baba yake. Na yule mtoto ni dini gani? Tunamweka kwenye dini gani?
Yule mtoto kwa jinsi mimi ninavyoona, tumweke tu kwenye dini ya Kikristo.
Ya Kikristo. Unatamani yule mtoto akipata baraka za kubatizwa aitwe nani?
Aitwe Jackson.
Jackson. Basi hakuna neno kuanzia, kwa sababu tulikuwa tumemuita Devi, kwa hiyo kuanzia sasa atakuwa anaitwa Jackson. Sawa. Mtazamaji, naomba niishie hapa. Haya ni maumivu kwa sababu yule mtoto yuko kwenye kituo chetu cha watoto na mateso anayopitia yule mtoto mimi ninayajua. Tunakesha. Mtoto analia. Mtoto anaumwa, tumemfanyia vipimo na bado anaendelea kufanyiwa uchunguzi kuangalia kama je mapafu yake yako sawa. Mtoto ana miezi 2 na kitu kidogo tu, lakini ana matatizo makubwa kwenye mwili wake. Mtoto ukimlaza muda wote anakuwa na kema, anazungusha kichwa. Mtoto akiwa umembeba utamwonea huruma. Ninaamini kwa sababu huwa Mungu yupo, atamlinda, atamtetea na mama yake atarudi, atamkuta akiwa yuko salama kabisa, na atakaporudi mama yake atakuwa amekuwa mzima na yeye aweze kumlea mtoto wake. Najua kuna watu wengi ambao mnatutizama, watu wa dini zote, kuna dua, tunafanya maombi, kuna vitu vingi Mungu anaweza kavibadilisha kutoka A kuwa B na yule mtoto akasurvive na akaendelea vizuri. Ni malaika mzuri sana. Kesho mama yake anaondoka, lakini nitaondoka naye aweze kumuona mtoto wake. Asante sana, sina la ziada na kuomba tu nisaidie chochote. Kuhudumia yule malaika ni kazi. Mimi nitamhudumia kwa mikono yangu kama ambavyo nimehudumia wengine.
Najitoa kumhudumia mimi pamoja na wenzangu ambao tunafanya kazi kwenye taasisi ya Nitetee Foundation. Lakini wewe unayenitizama, nichangie mtoto apate maziwa, apate diaper, apate nguo. Lakini pia kikubwa ambacho ninakiomba kutoka kwenu ni matibabu ya yule malaika. Asante sana. Mimi ni Flora Lauwo nikiwa na Seba Junior.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.